Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wanasiasa wa mrengo wa Tangatanga waliokuwa wakihutubia wanahabari kuhusu mkutano uliopaswa kuandaliwa kesho katika kanisa la St. Leo Shianda, Kakamega.
Na mkutano huo wa harambee ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hilo ulitarajiwa kuhudhuriwa na naibu wa Rais William Ruto baada ya kualikwa kama mgeni wa heshima.
Hata hivyo, viongozi hao wakiwemo mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, mwenzake wa Matungu Justus Murunga na aliyekuwa Seneta Bonny Khalwale walizuia kuendelea kuwahutubia wanahabari baada ya maafisa wa polisi wakiongozwa na OCPD wa Mumias Mashariki David Ndirangu kuwafurusha.
Na viongozi hao aidha wanadai kuwa walitoa notisi kwa OCS kuhusu mkutano huo siku ya Jumatano. Viongozi hao sasa wanasema kwamba wamesikitishwa ama wamesitisha kumradhi mkutano wa harambee ya kesho, lakini wanasisitiza kuwa ibada ya Jumapili itaendelea kanisani humo kama kawaida.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tumekuja kutoa statement tukataze watu wasikuje kesho.
Wasikuje. Nyinyi ile barua mliandika. Ile barua mliandika haijaendea watu. Watu wakija hapa kesho mtasema nini? Sisi and I want to give you a statement of a copy of my statement. Imesema kwamba kesho hatutakuwa na mkutano.
Yes.
And that's what we are telling the press so that they can help us communicate.
Sasa inatakana aambie hiyo hapa.
Tunafaa tukataze wananchi wasikuje.
Sasa tungeenda kuambia wapi?
And that's the thing we are doing. Is that wrong?
I think that's enough now.